Mtoto wa mtu nimpende.
Robo tatu ya dunia maji.
Hawa wasanii wawili, namzungumzia Mbosso pamoja na Marioo, wamenifanya nikawa kwenye tafakuri zito sana, nikitafakari ni kitu gani hasa kinawafanya wamekuwa na consistency ya kuachia hits after hits after hits. Yaani wao kila wanachokigusa kinakuwa kama rhodium. Rhodium ni madini ghali zaidi duniani. Wao kila wanachokigusa kinakuwa kama dhahabu. Ni kitu gani hasa special ambacho wako nacho Marioo pamoja na Mbosso Khan? Ni kwamba wao wanapendwa sana zaidi ya wasanii wengine wa kizazi hiki, lakini kama kupendwa, mbona wasanii wengi tu wanapendwa? Na uwezi ukapendwa bila sababu ya kuwafanya watu wakupende. It means wana kitu special ambacho kinawafanya watu kila wanachokifanya kigeuke kuwa kama rhodium. Kuanzia mwaka huu umeanza, Mbosso Darasa la Saba ilikuwa hit song. Angalia kilichofanywa kwenye Buju. Oh my goodness. Namba za Buju sasa hivi ambayo ameshirikishwa na Alikiba, na vesi ambayo inapendwa sana ni vesi yake. Angalia kwa Marioo. Oh. Zile ngoma mbili ambazo ameziachia kutoka kwenye EP yake mpya. Nazungumzia Sugar, mimi nilihisi pengine anaweza akawa amebahatisha. Angalia Balala Mombasa. Oh my goodness. Mimi nilihisi mwaka jana pengine labda waliotea au mwaka juzi, unajua hawajaanza kuachia hits after hits after hits leo wala jana. Mimi nilikuwa nahisi pengine mwisho wao unakaribia, watu watawachoka kama ambavyo wamewachoka wasanii wengine, lakini haiko hivyo. Kila siku itwayo leo, kila wanachokigusa kinageuka kuwa lulu. Na hisi ukiwafuata hawa watakuwa na siri nzito ambayo wako nayo. So wasanii wengine jamani, msione kuuliza sio ujinga. Wafateni hawa vijana wawili, kuna kitu special ambacho wako nacho. Ni kwamba wanaandika sana kuliko wasanii wengine? Jibu ni kwamba sidhani kama wanaandika sana kuliko wasanii wengine, ila kuna vitu ambavyo vinawafanya kila siku kila wanachogusa kiwe hits. Mfano ni namna melodi zao zinavyo kuwa rahisi zaidi kukaa kichwani, right? Lakini pia wana uwezo mzuri wa kutengeneza hizo hook, na hizi ndo zinafanya melodi zao kukaririka vizuri zaidi au kwa uharaka zaidi kichwani. Kitu kingine ni ile tunaita versatility, uwezo wa kubadilika kwenye aina mbalimbali za muziki au uwezo wa kufanya ngoma za aina mbalimbali za muziki bila kupoteza ile identity yako. Wakifanya mapiano wanakuwa vizuri kwenye mapiano, wakifanya sijui bongo flavor, wakifanya sijui muziki gani. Na always mimi hii ndio huwa sababu yangu ya msanii ku maintain kwenye game kwa muda mrefu. Msanii ambaye ana uwezo wa kubadilika badilika, kuimba aina mbalimbali za muziki, huyo msanii ni ngumu sana kumchoka, maana kile anachokileta unaona kama kipya hivi. Lakini mbona wasanii wengi wana uwezo huo? Mbona wasanii wengi wana uwezo wa kuandika? Mimi naomba leo nisiongee sana na kuacha wewe ili swali uniambie hapo chini, kwa nini hawa vijana wawili hawa kila wanachogusa kinageuka kuwa dhahabu au kinageuka kuwa lulu au kinageuka kuwa rhodium au kinageuka kuwa kitu ghali, watu wanakipenda? Why? Wana kitu gani hasa special? Kama kuandika, mimi naamini kuna wasanii wengi wanaandika melody kali, wasanii wengi wana melody kali. Uwezo wa kubadilika badilika, I mean hiyo versatility, wasanii wengi wana uwezo huo. Ni kitu gani hasa special ambacho wewe unakiona kwa hawa vijana wawili? Hebu niambie hapo chini kwenye sehemu ya maoni. Angalia namba za Mombasa, angalia namba za ngoma ambazo Mbosso ameshiriki. Yaani sasa hivi kama wanataka kwenda mjini, washirikisha hao vijana wawili, ndio wasanii wa kizazi hiki, namaanisha kizazi hiki. Simaanishi vizazi vya kina Diamond na Alikiba, namaanisha kizazi hiki wakiwemo kina Harmonize, Rayvanny, au pia unawaweka humo ndani. Hawa vijana wana nini special hasa? Niambie hapo chini kwenye sehemu ya maoni, I mean comment section. Mr. MIDDL Middle Simba ndo majina yangu. Bye bye till the next time.